Sawa. Sasa mchungaji, kuna wakati ambako na wewe sio mara ya kwanza, lakini kuna mtu mwingine alipitaga hapa, naye pia alikuwaga ni shehe kipindi cha nyuma, akawa akaelezea kidogo sana, tulikosa nafasi naye tena kuendelea kuongea, lakini alielezea majina 99 ya majini, umeelewa eh?
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tuelezee pia na wewe kidogo hapo au na chochote hapo katikati kuhusiana na majini, kwa sababu majini uonda wao ni mpana na kuweza kuwajua yote kwa wakati mmoja ukayamaliza ni ngumu. Tuelezee chochote hapo.
Labda mimi niseme jinsi ilivyo
Mm.
ninavyofahamu.
Okay.
Kwanza tukielewa kwamba majini ni wakina nani.
Ndio.
Kiingia kwenye Biblia inatueleza kwamba Lucifer, inamtaja Lucifer ndo alikuwa kiongozi mkuu kule mbinguni, na ndio alikuwa anaongoza wale malaika wengine kumwabudu Mungu.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Ndio.
Lakini Biblia inasema kwamba akatamani makao ambayo hayakumpasa.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Akataka awe kama Mungu na yeye afanane kama Mungu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa akiwa katika hali hiyo ya kufanana awe kama Mungu, akaingia kushawishi wale malaika wengine
Mm. Okay.
kwamba wampe kula,
Mm.
na kweli ikakubalika. Akashawishi, Biblia inasema akashawishi theluthi
Okay.
yote ikaenda kwake,
Mm.
na kweli wakakubaliana na yule bwana, akasema hapana, tuanze vita,
Mm. Okay.
tuanze vita, tupigane na Mungu ili tuchukue sehemu ambayo ni ya utawala.
Okay.
Wakakubaliana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ukisoma katika Ezekiel pale 28:13 inaeleza habari ya huyu mtu Lucifer jinsi ilivyokuwa.
Mm. Mm.
Biblia inasema alikuwa ni mtu mzuri mwenye mamlaka makubwa, alikuwa na uwezo wa kuingia katika milima ya dhahabu, akiingia anabadilika anakuwa dhahabu.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa kuna madini mbalimbali pale kwenye Ezekiel yameelezea.
Okay.
Lakini mistari ya mwisho inasema kwamba moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu alikuwa ni mzuri sana.
Mm. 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 Okay.
Watu wakakujaza uzalimu na ukajiona unafaa.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa katika hali hiyo ukitoka pale ukaenda tena Ufunuo 12 mstari wa 7 inaeleza kwamba kulikuwa na vita mbinguni.
Mm. Yeah. Mm.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Okay.
Kwa hiyo kukawepo malaika wa yule Lucifer halafu na malaika wa Mungu.
Okay.
Mungu hakuona vema kupigana kiumbe chake ambacho amekiumba.
Mm.
Kwa hiyo alimpa tu nguvu yule malaika, kapigana wale waasi.
Mm.
Biblia inasema mahali pao hapakuonekana tena.
Okay.
Kwa hiyo wakatupwa duniani.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wamefukuzwa na Mungu akawa ameweka ulinzi kule, hapakutakiwa tena mtu yoyote kwenda kule.
Mm. Okay.
Unaona?
Yeah.
Lakini tukumbuke kwamba mtu wa kwanza kushushwa hapa duniani alikuwa ni huyo Lucifer.
Mm. Okay.
Sasa wakati anashuka duniani hapa,
Mm.
nasema kulikuwa na utukufu wa Mungu umekaa duniani.
Mm. Mm.
Na tunajua utukufu wa Mungu jinsi ulivyo huwa unachoma.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kama ni mtu mwenye dhambi huwezi ukakaa na ule utukufu, maana unachoma, una mamlaka mengine.
Okay.
No?
Mm.
Sasa upande mwingine sasa wa Korani wanasema kwamba baada ya ile hali kuona utukufu na wachoma, wakamuomba Mungu kwamba tunaomba tupate sehemu ya kujihifadhi, maana huu mwanga unatuchoma.
Mm. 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 Okay. Majini.
Ehe, unaona?
Okay.
Basi wakapewa ruhusa ya kuingia majini.
Okay.
Unaona?
Mm.
Walipozama ndani ya maji wote wakaingia humo.
Mm.
Kwa hiyo wakajiepusha na ule mwanga wa utukufu wa kimungu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tukapata kitu kinaitwa majini. Yaani maana ya neno jini, jini Kiarabu, lakini maana yake kwamba ni aliyefichwa. Yaani wakawa wamefichwa.
Ndio maana tunasema mtu ameenda ujinini.
Okay.
Unaona, yani chini ya maji.
Paliko fichwa.
Paliko fichwa, wakawa wamefichwa kule ujinini.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo vitu vingi vikawa wakawa wameingia kule. Alikujaje tena duniani kuanza kufanya kazi?
Okay.
Unaona? Ilikuwaje? Sasa hapo ndio nilikuwa tunatoa story kwamba jinsi majini yalivyoanza kupatikana.
Okay.
Sasa ukirudi kwenye Ufunuo ikasema kwamba hivi, ole wa nchi na bahari, maana mshtaki ameshuka, naye ana hasira, ana ghadhabu nyingi sana.
Okay.
No. Kwa hiyo kukawepo kuna uadui. Sasa aliposhushwa kule akawa na hasira sana.
Yeah.
Ana hasira sana. Unaona? Lakini ndani ya Qur'ani inasema kwamba Mwenyezi Mungu yeye baada ya huyu Lucifer, kwa sababu wakati anaumbwa Adamu, unaona, inasema aliyetumwa kufata dongo la kumtengenezea Adamu ni huyu Lucifer. Na ni huyu nani, malaika mkuu.
Okay.
Unaona, ndio aliyetumwa dongo akalifata kumletea Mungu amfinyange Adamu.
Maelezo ya Qur'an.
Ehe, unaona? Sasa baada ya hapo ikaonekana amemaliza kuumbwa kila kitu, ikatolewa amri ya kwamba kati ya wewe malaika mkuu na wewe Adamu, basi mnaweza mkatoa majina ya kila kitu. Yaani kila mmoja aite majina kwa uwezo wake.
Okay.
Unaona? Katika watu waliofanikiwa akafanikiwa Adamu kuita majina.
Okay.
Huyu akawa ameshindwa. Ikatoka amri ya kwamba sasa huyu amsujudie nani? Adamu.
Okay.
Akawa amekataa, akasema hapana, haiwezekani mimi mtu kaumbwa hivi namuona, na mimi ndio umenituma leo ni mwabudu yeye. Hapana. Kwa hiyo akawa ameamua kutoka pale, na Mwenyezi Mungu sasa akawa amemtoa kabisa kule.
Okay.
Unaona kwamba ndio amekuwa muasi, akawa shetani. Lakini mwanzo hakuwa shetani.
Hakuwa shetani.
Yes.
Sawa.
Unaona? Hakuwa shetani.
Okay. Maelezo ya Qur'an. Okay.
Unaona jinsi ilivyo.
Sawa.
Sasa ndio ikawa imeendelea hivyo, lakini wakati wametupwa, kumbuka na wao iliwalazimu kuanza kuweka utawala.
Okay.
Kila kitu chochote ambacho kinachokuwa hakina uongozi huwa kinaenda vice versa, ni vitu ambavyo havieleweki.
Yeah.
Sasa naye akaanza kuweka safu yake ya utendaji wa kazi.
Okay.
Akaweka, ndio maana akawepo mkuu, unaona? Akawepo mkuu wa majini, unaona? Akawepo chini tena mwingine, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo akapanga utaratibu. Kawepo mkuu wa anga, kawepo mkuu wa nchi, mpaka chini mwisho unakuta kuna majeshi.
Okay.
Unaona? Kuna majeshi yako chini pale. Na hata kama utahitaji naweza nikakupa mlolongo jinsi ulivyo, kwamba mkuu anaitwa nani na mkuu wa majini anaitwa nani.
Tupatie.
Na wote wanaitwa nani.
Okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo unahitaji sasa labda nikuonyeshe hivyo vitu.
Sawa, tuoneshe.
Kwa hiyo nitaonyesha huku afu baadaye tutasoma Biblia.
Hamna shida.
Maana ili mtu aelewe vizuri.
Ndio.
Unaona? Unaona?
Sawa.
Hebu tuangalie, tumuone kwanza huyu mkuu anasemaje, jinsi utaratibu ulivyo.
Sawa.
Nataka nionyeshe kidogo.
Ndio.
Hata kwa yule anayesikiliza anaweza akasikia.
Yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo mkuu mkubwa ambaye ameshikilia dunia. Dunia kaishikilia. Anaitwa Shetani.
Okay.
Mwenyewe kabisa. Unaona?
Yeah.
Anaitwa Jamatal.
Jamatal.
Ya Jamatal anaitwa.
Okay.
Ndio shetani mkuu aliyekamata dunia nzima.
Okay. Okay.
Anaitwa Jamatal. Huyu ndio mtu wa kwanza. Sasa ukitoka kwa mkuu, chini yake unampata mtu mmoja anaitwa Akbar.
Okay.
Akbar Aljinuni.
Akbar Aljinuni.
Aljinuni, yes. Huyu ndio mkuu wa majini yote.
Akbar Aljinuni.
Yes.
Okay, kuna neno linatumikaga kwenye Uislamu, Allahu Akbar. Ni ndio Akbar ya hivyo au?
Hapana.
Sio hiyo, kwa sababu tumesikia hapo, unajua na ungeuliza. Shehe wangu.
Inaitwa Akbar. Kwa hiyo hivi vitu ndio, huyu ndio mkuu wa majini yote.
Aha.
Ndio amri jeshi mkuu wa majini.
Okay.
Kutoka kwa shetani mwenyewe.
Sawa.
Lakini bado chini ya huyu, bado chini ya huyu ndio tunawapata majini aina tatu.
Okay.
Haya majini kwa wepesi tunaweza tukayaona ni ya kawaida na tumezoea tu kuyatamka, aidha ni kanisani au ni majini, lakini ni majini ambayo ni wakubwa sana. Unaona? Kwa sababu ukitoka kwa mkuu wa majini, hapa katikati wapo watatu wanaoiongoza tena dunia na wale majini walioko chini.
Okay.
Wa kwanza anaitwa Subiani, wa pili anaitwa Sharifu na watatu anaitwa Maimuna.
Sawa sawa. Okay. Okay. Okay.
Jini Maimuna sio kama tunavyofikiria kirahisi rahisi. Unaweza tu ukasema umeita mtu unamwombea, mimi Maimuna natoka, yeye tunatoka tunaenda, na ukajua umemtoa Maimuna moja yule mwenyewe. Hapana. Na unaweza ukaombea jini kasema mimi ni Makata, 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 na yeye naondoka, naondoka, ukajua ukaondoka Makata. Hapana. Au Sharifu. Hawa ni majini makubwa sana. Nakumbuka kila jini lina roho chini yake linayoziongoza.
Okay.
Kwa hiyo kama ni kizazi cha Makata, ile zile roho zote zinaenda ni Makata tu.
Okay.
Kama ni kizazi cha Maimuna, zinaenda roho zote za Maimuna hivyo hivyo, zinazagaa duniani.
Okay. Okay.
Kama ni Sharifu, zinazagaa moja kwa moja.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ila wakubwa ni hao.
Ni hao.
Ehe. Ni jini kubwa sana Makata.
Sawa sawa.
Unaona?
Kina Sharifu hao.
Na kina Sharifu hao. Kina Maimuna hao.
Sharifu.
Unaona?
Afu imekuwaje bana hii?
Unaona? Unaona?
Okay, kwa mfano jina Sharifu na majina ya Sharifu kwenye Uislamu. Kuna watu wanaitwa masharifu.
Yeah, yanaingiliana.
Kwa mfano hata wewe kuna familia yako, marafiki zako, najua kuna watu ushakutana nao ni Waislamu, sio Wakristo. Ni Waislamu wanaitwa Sharifu.
Ndio. Yes.
Lakini kuna majini pia haya yanaitwa Sharifu. Kwa hiyo kuna mshabiano.
Ndio.
Ni ndugu hawa.
Ya, ni ndugu ya Waislamu na majini ni ndugu.
Na wao wanakubali.
Yes, kuna baadhi wengine ambaye hafahamu anakataa, lakini kwa mtu anayefahamu anasema Waislamu na majini ni ndugu, na anasema Mwenyezi Mungu kaumba majini na wanadamu ili wamwabudu.
Iko hivyo. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni ndugu. Kwa hiyo ndio maana kuitwa jina la jini huyu binadamu na huyu hakuna shida.
Hata Maimuna wako wasichana wengi, mpaka mimi nawajua wengine wanaitwa Maimuna.
Wanaitwa Maimuna. Yes.
Na mwingine namjua aliwahi kuwa rafiki yangu zamani wakati tunasoma kule sekondari.
No. Ndio.
Anaitwa Maimuna, ni msichana. Umeelewa?
Anaitwa Maimuna. Kuna majina mengi humu tutayaona yanashabiana na majina ya kibinadamu. Kwa hiyo ni ndugu hawa.
Okay. Sawa. Lakini hakuna Mkristo Sharifu.
Huwezi kupata hiyo.
Huwezi kupata.
Hapana, huwezi ukapata.
Kwa sababu Ukristo na majini uko tofauti.
Tofauti kabisa.
Sawa.
Na ukiona mtu anaitwa jina hilo ni Mkristo, basi alikuwa kabla.
Okay.
Lakini baada yaye huwezi ukaona jina hilo.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Unaona. Sasa tukitoka kwenye hawa watawala watatu, Subiani au Makata, Sharifu na Maimuna, chini yake kuna mwingine tena ambaye ndio anaitwa Al-Shamil, mkuu wa anga, anaitwa Al-Shomi.
Okay. Alishomu, mkuu wa anga.
Mkuu wa anga.
Okay.
Al-Shomili, mkuu wa anga ambaye amekamata. Kazi yake yeye huyu ni kuzuia maombi. Yaani ndo amekamata anga.
Okay.
Unaona? Anga la dunia kakamata sasa huyu, yeye ndio kazi yake hiyo.
Okay.
Lakini chini yake wapo ambao yeye anaweza kutoa amri, wanaitwa wakuu wa nchi.
Wakuu wa nchi. Okay.
Kwa hiyo kila nchi kuna mkuu ambaye anapewa amri na mkuu wa anga.
Okay.
Kila nchi kuna mkuu. Unaona? Kila nchi. Kwa hiyo na yeye unakuta anaitwa, tuseme ni mfalme wa nchi, yeye anaitwa ni mfalme wa nchi.
Okay, sawa.
Sasa ukitoka kwa mfalme wa nchi, ndio maana unaweza ukikuta mfalme wa nchi anayeongoza kama ni mzinzi, ile nchi itakuwa na uzinzi wa hali ya juu sana.
Okay.
Utapata mashoga, utapata watu ni ufuska wa hali ya juu.
Na hapo unazungumzia marais wa kawaida kwenye nchi. Si?
Hapo ni marais wa kawaida kwenye nchi wanaomiliki nchi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukikuta kiongozi kama ni mnywaji wa damu, ile nchi itakuwa ni umwagaji wa damu, ni vita vya kutisha, watu wanakufa kwa namna ajabu.
Okay.
Maana ndio ametawala ile nchi, katawala lile anga.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, baadhi tu wafalme wale wanakuwa Wanatawala.
Yeah. Okay, sawa.
Lakini chini ya hao wafalme wa nchi kuna majeshi.
Mm. Ah, sawa. Mm.
Kuna majeshi wanakuwa wako pale special kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Mm. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Sasa ukitoka hawa majeshi na hawa wafalme wa nchi jinsi tulivyo wafafanua, ukienda kwenye Biblia utawakuta wanaelezewa ni watu gani.
Mm. Mm. Ah, wanaelezewa. Okay.
Katika Efeso 6 na ule mstari wa naona kuanzia wa 7.
Mm. Okay.
Naona wa 7, kama utaniruhusu niongee nifunue kidogo ili tuone kwamba hawa majeshi ni wakina nani.
Mm. Sawa, sawa. Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Inasema Efeso 6 na ule mstari wa 7. Tuanzie hapo. Unaona?
Okay.
Biblia inasema hivi. Unaona?
Mm.
Inasema mstari ule wa 11 inasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna majeshi ya pepo ambayo yanafanya kazi kwa kasi sana kuliko tunavyofikiria sisi wanadamu.
Okay.
Hawa watu hawalali usiku na mchana. Mwanadamu unaweza ukalala, unaweza ukapumzika, lakini wao hawapumziki kwa sababu ni roho na wanafanya kazi kwa namna ya ajabu sana.
Mm. Mm. Kwa sababu ni roho. Okay.
Na ndio maana mwanadamu amejikuta ananaswa kirahisi kwa sababu hajui, anaishi katika hali ya kimwili, lakini hawa wanafanya kazi katika hali ya kiroho, maana ni roho, wanacheza na roho ya mwanadamu.
Mm. Okay.
Maana wanajua roho ikifaulu inaweza kumuona Mungu.
Okay.
Hasa wanachokifanya wao, wanateka ile roho.
Mm.
Wakishaiteka ile roho, wanatumia. Wanaweza kutumia sauti ya binadamu, wanatumia mikono yake, wanatumia miguu yake ili kutekeleza maasi.
Mm. Okay. Okay. Wanatumia mwili wake.
Wanatumia ule mwili.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Wanatumia ile mwili.
Yeah.
Ndio maana nasema vita vyetu sisi si vya damu na nyama.
Ambao ni huu mwili wa nje.
Kwamba mtu amekukosea sasa hivi na hivi na unachukua, amekupiga, mnaanza ngumi pale, ataniona leo.
Mm.
Hapana.
Mm. Mm.
Sisi vita vyetu ni vya rohoni, kwa sababu nguvu kubwa na majeshi kubwa yako kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo umejikuta wanadamu wengi wanatekwa wasiokuwa na Mungu ndani.
Amen. Mm.
Zinachezeshwa roho bila yeye kujijua.
Okay.
Unaona? Wanatumiwa kama vile masanamu fulani bila yeye kujijua.
Mm.
Kumbe tayari roho imeshakamatwa.
Okay.
Na kumbuka roho ikikamatwa paka na nafsi inakamatwa.
Mm.
Kwa hiyo na mwili unatumikishwa namna hiyo unavyotaka.
Okay. Okay.
Unaona? Ni sawa sawa na maiti.
Mm.
Unajua maiti inapokuwa imewekwa pale, utaifanya unavyotaka.
Mm. Yeah.
Haijielewi.
Mm. Mm.
Unaona? Haijielewi. Ndio maana kuta mtu kakamatwa kama ni roho ya ulevi imemshika hajijui.
Mm. Mm.
Kama ni roho ya uzinzi imemkamata kwa namna ya ajabu sana.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo imekamatwa ile roho yake mpaka yeye huku hana jinsi ya kujitetea.
Okay. Okay, okay, okay.
Hata kama ni mwizi, unashangaa tu kakamatwa ile roho yenyewe ndio inamuonyesha.
Mm. Mm.
Na kweli inafika kipindi anakamatwa, anapigwa, anauawa, halafu akishauawa inatoka, inahama, inaenda sehemu nyingine.
Yeah. Okay.
Ndio maana unaona magereza yamejaa. Kwa sababu gani?
Mm.
Roho zile, sio wale watu ndio wenye makosa, ni roho zilizoko ndani zinaoingia wafanye vile, ili maasi yaendelee kuongezeka, yaendelee kuwepo.
Mm. Kuwepo. Okay.
Asante sana.
Amen. Na umetolea mfano hao magereza kwa maana ya wafungwa ambao wameingiliwa na hizo roho wakapelekea kufanya maasi fulani, serikali ya nchi ikawashika na kuwahifadhi kule.
Ndio, ndio.
Manake hawakuwa wana maisha ya ukaribu na Mungu, maanake wangezuia hizo roho zisiwaingie.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana hii tafsiri yake ni kwamba walikuwa mbali na Mungu wengi wao, pengine sawa, na ndio maana adui akaweza kuingia akampelekesha, akafanya uwe, akafanya ibe, akafanya ujambazi, akafanya matukio fulani ambayo serikali mwisho ikamuona na ikampeleka kule.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ikampeleka sehemu husika.
Ndio, ndio.
Unaona? Labda tu nikutolee mfano mwingine.
Mm. Mm.
Niliwahi kukaa na mama mmoja.
Yeah.
Ni mama mzuri tu mwenye uwezo wa kukaa na familia yake vizuri.
Okay.
Unaona? Lakini anafanya kazi ya kujiuza.
Mm. Okay.
Biashara yake ni ya kujiuza.
Mm.
Unaona? Nitakuonyesha humu kwamba hilo jini linakuwaje Jini la ukahaba inakuwaje?
Mm. Ndio.
Akasema baba yangu, hii kazi siipendi.
Okay.
Sipendi sana. Nawaza ningelikuwa hata kwenye familia yangu ninalea familia na watoto, lakini siipendi.
Yeah. Okay.
Nikamwambia kama huipendi na kuiacha inakuwaje?
Okay.
Akasema natamani sana niiache, lakini ndani kunakuwa kunafikia wakati fulani kama kuna nguvu fulani inaniamsha, mwili unasisimka, unatamani, unaona, unatamani ufanye vile vitu.
Okay.
Kwa hiyo yaani lazima uamke, uvae, ujiandae na nini, unaenda kujipanga pale.
Okay.
Unaona? Ukifika tu pale unaona kama vile kuna vitu fulani vinaingia ndani, yani kama vile ndio unaona furaha fulani.
Okay.
Lakini na baada ya kutoka pale ukirudi, unakaa tena unafikiria, hivi hii hali inakuwaje? Kulingana tu na masuala sijui ya kipato na nini. Kajua sasa kumbe ile roho iliyoko ndani, roho ya ukahaba, ndio unajikuta mtu inamfanyisha inavyotaka yenyewe. Yaani yeye inamtumia tu kama chombo ili kufanya vitu.
Lakini mwongozaji ni hiyo roho.
Ni hiyo roho iko ndani.
Okay.
Unaona, tutaiona humu hiyo roho inayosumbua sana sana.
Sawa sawa.
Watu hawapendi hii kazi, hawapendi. Unaona, japo tu anafanya, mama anafanya kwa sababu tu ya kupata kipato, ugumu wa maisha, lakini unakuta hawapendi.
Yeah.
Ukikaa ukachunguza, hata wao hawapendi.
Okay.
Hawapendi ile hali.
Yeah.
Unaona, ndio maana unakuta wengine mpaka wanaingia kupata maradhi, wengine mpaka wanafariki namna hiyo.
Okay.
Lakini hawapendi. Ni watu ambao na wao wangekuwa na familia zao na wanalea watoto, wanakaa vizuri. Ni mama mwenye mji.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Yeah. Okay, sawa. Tuendelee.
Ndio. Unaona? Kwa hiyo kama jinsi tulivyofafanua hapa kwamba mlolongo wote wa serikali hii imekaa hivyo, kutoka kwa shetani, kwa majini, na utendaji wa kazi wao ni wa kasi sana sana kuliko sisi tulivyo sisi binadamu.
Yeah. Yeah. Okay. No, kasi sana. Speedy.
Wale watu ni wakasi sana, na ukiingia ndani sana utakuta kuna jini moja anaitwa jini Kibaraka.
Yeah.
Unaona, huyu Kibaraka anapokuwa amefanikiwa kufanya kazi ya kumwangusha binadamu au mtu ambaye anamjua Mungu, huwa wanapandishwa ngazi, anapandishwa cheo, anatoka kwenye jini Kibaraka ingalau anaenda kuwa jini mwingine.
Okay. Okay. Okay.
Na kuona wao kuna kazi zao. Lakini anapotokea amemkamata mtu halafu akashindwa kumfanikisha, na wao huwa wana adhabu
Okay. Kwenye mamlaka zao.
kwenye mamlaka zao, wana adhabu.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa.
Okay.
Labda una swali jingine?
Swali sina.
Sawa sawa. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna majina haya, majini haya yanakuwa yako hivyo, lakini bado kunakuwa na majina ya yale majini na kazi zake, kwa sababu kila jini lina jina lake na kazi zake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wamepewa mgawanyiko tofauti tofauti, kila mtu na kazi yake.
Okay.
Na hii yote kufanya kazi ni kumtafuta mwanadamu ili aangamizwe,
Kumtafuta mwanadamu aingie kwenye dhambi.
aingie katika dhambi, hata mwisho wa siku wawe pamoja na wao, kwa sababu wao wamekwisha kuhukumiwa, hawana nafasi tena ya msamaha kwa mujibu wa Biblia.
Okay. Okay.
Unaona, hawana nafasi tena ya msamaha.
Okay.
Hata wangelifanya nini, huo msamaha haupo, umeshafutwa.
Okay.
Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, wao wanategemea kupata tuseme, wao atakayefanya vizuri, basi kama jinsi ilivyosema kwamba Mungu ameumba majini na wanadamu, huenda jini litakayofanya vizuri kwa Mwenyezi Mungu yenyewe itakuwa miongoni mwa pepo.
Pepo.
Pepo ambayo iko ndani ya Qur'ani wameahidiwa Waislamu.
Hivi pepo ambayo iko ndani ya Qur'ani iko vipi? Mtumishi wa Mungu. Kwa sababu umezungumzia hapa na mimi nimeona sio mbaya kudokeza dokeza swali kidogo tujue.
Unaona?
Maana
Sasa kabla hatujaingia huko sana, kama utaniruhusu nichambue kidogo majina ya majini kidogo na kazi zake, ili watu waelewe kwamba unajua kuna watu wengine wamefungwa lakini hawajijui wamefungwa na nani.
Yeah. Sawa, sawa, hamna shida. Okay. Okay, sawa, sawa.
Unaona? Nafsi zao zimekamatwa, hazijijui zimekamatwa na nani.
Okay.
Ndio maana unaweza kumuona mtu yupo kama sanamu, Lakini nafsi yake ishakamatwa siku nyingi.
Okay. Iko sehemu nyingine.
Iko sehemu nyingine ishakamatwa.
Okay.
Yupo tu anafanya hivyo, anafanya hivyo. Na hajijui.
Yeah.
Mtu mwingine kaachiwa gonjwa hapo, hajui gonjwa limetoka wapi.
Yeah.
Unaona? Yupo. Kwa hiyo wacha nifafanue kidogo hapa ili huku tunaendelea mambo yakaa vizuri.
Okay. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo aina ya majini na utendaji wake wa kazi tuangalie kidogo. Kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza kwa baadaye.
Okay, sawa. Hamna shida.
Nataka tu tudokoe kidogo, alafu baadaye nitakuonyesha kwamba inakuwaje.
Hamna shida. Sawa.
Aina ya kwanza kabisa ya jini ambalo jina lake linavyoitwa linaitwa ya Anshulani.
Ya Anshulani.
Hii ni jini moja inaitwa ya Anshulani.
Okay.
Hili ni jini ambalo ni kundi moja ambalo linahusika kabisa na kuleta magonjwa.
Okay.
Linaleta magonjwa kwa mwanadamu. Unaona?
Okay.
Linaleta magonjwa haswa kwa wanawake. Linaleta hapo, unaona, linafikia kipindi linaleta mpaka utasa.
Okay.
Yaani linaleta ugumba wa kutisha kabisa jinsi ilivyo, maelezo yake yalivyo.
Okay.
Unaona? Na mtu mwenye hii hali, kwa mfano kwa kina mama, utakuta mwenye dalili ya hili jini, tumbo la chini linanyonga sana.
Okay.
Linakuwa linamnyonga, linamnyonga tumbo la hapa chini kwa kina mama.
Okay.
Na hata kama akiingia kwenye siku zake, unaona siku zake yani hazina mpangilio, hazieleweki.
Okay.
Inaweza ikamfululiza fululiza kabisa, yani ikawa ni hatari sana. Unaona?
Okay.
Hii yote ni kuharibu mfumo wa nani hii, wa tarehe zake, jinsi ya ubebaji wa mimba linaharibu kabisa.
Mfumo wake wa uzazi wote.
Ehe, unaona mzunguko wake wa hedhi linaharibu haribu kabisa.
Aha. Yeah. Yeah.
Madam tu asipate mimba au asipate mtoto.
Sawa.
Kwa hiyo linakuwa linaharibu, linavuruga, linavuruga, linavuruga.
Okay.
Kwa hiyo kuna magonjwa. Na unakuta mama mzima, mama anapoingia siku zake au anaingia siku za hedhi, yani anakuwa na mateso sana.
Okay.
Uchungu, anakuwa anapata maumivu makali kweli kweli. Yani hata kazi unaweza ukamkuta hajaenda mpaka ile hali iuishe.
Okay.
Ikishaisha basi unaona tumbo linakuwa afadhali.
Inakaa kawaida.
No, inakaa kawaida. Kwa hiyo unakuta yani anapata mateso makubwa sana.
Okay. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Okay.
Unaona? Ehe. Na unajikuta mtu wa hivi anakutwa anaoteshwa hata ndoto, labda ananyonyesha mtoto hali ya kuwa hana mimba, unaona, na wala sasa ananyonyeshwa tu mtoto, ananyonyesha mtoto, ndoto hizo zinakuwa zinamfuata mwenye hili jini jinsi lilivyo.
Okay. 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 Okay.
Unaona?
Yeah.
Jini jingine unaweza kukuta linaitwa ya Haliluni. Hii ni jini ambalo ni kundi fulani linafanya kazi ya namna ya ajabu sana.
Okay.
Yaani tuseme hili jini haswa kundi hili linatumika kwa wanaume.
Okay.
Yaani unamkuta mwanaume anakuwa na hamu ya kumpata mwanaume mwenzie.
Okay.
Haswa linatumika kwa mashoga.
Ah, okay.
Unaona? Yaani anakuwa na hamu kabisa ya kumpata mwanaume mwenzie, sio mwanamke, mwanaume mwenzie.
Mwanaume mwenzie. Okay.
Na inakuwa na msukumo sana. Inakuwa na msukumo wa hali ya juu.
Okay.
Saa nyingine bila hata yeye kujitambua, kumbe ndani anasukumwa. Unaona?
Jini.
Jini linakuwa limekaa ndani ya huyo mtu.
Okay.
Linasumbua sana hii jini. Unaona? Kwa hiyo dalili ya mtu mwenye majini hayo kumuingilia mwanaume hasa mwenzie, unaona anaona kabisa kwamba huyu ni mwanaume mwenzie lakini anamtamani.
Okay.
Unaona? Ndio maana unaona tunapata mashoga.
Yeah.
Unaona? Lakini hawajijui kama wanafanyaje, hawajijui kumbe kuna roho ndani inawasukuma ipo.
Ipo. Okay.
Unaona? Sasa wewe fikiria mtu mwenye akili timamu utapenda vitu kama hivyo? Ni hatari, huwezi.
Ah, huwezi. Huwezi.
Huwezi. Kwa hiyo ni kama remote fulani unakuwa unabonyezwa tu, wewe fanya hivi, fanya hivi, nenda hapa.
Unaenda.
Unaenda tu. Kwa sababu umeshatekwa, nafsi imeshatekwa. Roho imeshakamatwa.
Umeruhusu hizo roho kuingia kwako.
Umeruhusu.
Kunani kwa sababu uko mbali na Mungu.
Unaona? Uko mbali na Mungu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Uko mbali na Mungu.
Ila kweli bana, hatujai kusikia mtu ambaye mlokole wa nguvu huko yuko karibu na Mungu alafu akawa shoga. Umeelewa?
Ni ngumu kidogo kwa sababu vitu vyote hivyo kweli kama ulivyosema hapo vinatokana na hizo roho nyuma ambazo zinakuwa zimewaingia watu. Sasa roho na yenyewe zinaingiaga sehemu nyepesi kwenye mlango kwa ambako hakuna nguvu ya Mungu kumzuia kuingia hapo.
Ndio. Yeah. Yes. Kuingia kwenye ule mlango.
Zenyewe ndio waga zinaingia hapo. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko karibu na Mungu hawezi kuingia.
Haiwezi.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Unaona? Jini jingine na jini linaitwa ya Hamungu. Ni jini ambalo linaitwa ya Hamungu. Ni jini ambalo lenyewe liko special kwa ajili ya magonjwa ya ukoo.
Okay.
Unaona? Ndio maana unasikia babu alikufa na ugonjwa huu.
Mhm.
Unaona? Baba akafa na ugonjwa huu.
Okay.
Mama amekufa na ugonjwa huu. Ni jini ambalo linasambaza magonjwa ya ukoo.
Okay.
Kama ni kisukari, unaona babu alikufa na kisukari, baba akafa na kisukari. Yani kanakuwa kama vile kamtindo fulani kwenye ukoo.
Okay.
Unaona? Kamtindo fulani. Kama babu alikufa na ugonjwa wa mguu, unaweza ukashangaa ule mguu na unakuwa unahama. Unaona? Unahama, unamshika huyu, unamsumbua mpaka unamuua.
Okay.
Ikitoka pale inaingia tena kwa mtu. Inamsumbua naye mpaka inamuua.
Okay.
Ni magonjwa ya ukoo. Anayesimama kuhamisha magonjwa ni jini hili.
Okay, anatoa kwa huyu, anaweka kwa huyu.
Anawekwa kwa huyu.
Magonjwa ya kurithi.
Ya kurithi.
Njia nyingine rahisi.
Shangazi alifanya hivi, shangazi alifanya hivi, baba alikuwa hivi, magonjwa ya kurithi.
Sukari, pressure, kwenye familia huko Na ukoo.
Unaona? Kwenye masuala ya familia huko. Ya ukoo.
Okay.
Unaona sasa jinsi kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo jina jingine nasema ya Mlibani. Na jini hili na jina lingine linaitwa Zainabu. Ya Mlibani Zainabu.
Okay.
Unaona jini hili linaitwa.
Okay.
Na kama umeshasikia kuna majina ya watu wanaitwa Zainabu.
Zainabu. Wako wengi sana.
Unaona Zainabu inaitwa hivyo.
Wako wengi sana.
Sasa Zainabu kazi yake yenyewe kundi hili ni kuleta uchoyo.
Okay.
Uchoyo usioisha kwa mtu.
Okay.
Unaona? Uchoyo wa hatari sana. Na kumbuka uchoyo unaambatana na uvivu. Unaona? Unaambatana na uvivu. Unapoona mtu mchoyo basi unakuta sangeni ni mvivu kufanya kazi, ni mvivu wa hiki na hiki.
Okay.
Kwa hiyo kuna nyuma yake huwa kuna nguvu inayomuingizia yule mtu uchoyo. Unaona?
Ah, sawa, sawa.
Inaleta uchoyo sana sana sana. Linaishi kwenye majumba ya watu.
Yeah.
Unaona? Haswa kwa kina wanawake, unakuta mwanamke ni mvivu kufanya kazi za nyumbani, mvivu kabisa. Yaani hata zile nguo za mtoto wake kuzifanyia usafi inakuwa ni kazi. Yaani akishajisaidia tu hapo akamaliza akamfutafuta au akamuosha basi hafui zile nguo. Unakuta mwingine tu anatupia kwenye uvungu tu. Anakuwa anarundika kwenye uvungu tu, anatupia.
Okay.
Yaani ni uvivu uliokithiri.
Au anaziloweka zinakaa
Zinalowekwa tu hata siku tatu. Nne ziko hapo hata kufua hamna.
bana. Bana.
Yaani ni uvivu wa hali ya hatari sana. Unaona?
Okay.
Sasa ndio hili kitu inayosababisha itokee.
Sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Niendelee kidogo.
Hamna shida. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kuna jiji jingine linalosema linaitwa ya Nambilani.